Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo hatuendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Mama Dangote, Kalima Story pamoja na Hamisa Mobetto. Mama Dangote bana aliweza kuonekana juzi, kuna picha moja ambayo tunaweza kuletea na 2gether, Hamisa akiwa amependeza, Hamisa akiwa kwa muonekano fulani nguo nyeupe afu na shape lake limejichora kama kawaida. Sasa miongoni mwa watu ambao walipenda ile picha sio mwingine bali ni Mama Dangote, mamake Diamond Platnumz. Tunafahamu japokuwa Hamisa amewazalia mtoto lakini huwa hawapatani. Mama Dangote na Hamisa Mobetto hawapatani. Licha ya kuwa walishawahi kuwa washikaji kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hawapatani. Watu wanajiuliza Mama Dangote ameingiwa na nini mpaka kwenda kulike ile picha ya Hamisa Mobetto? Mama Dangote amebadilika nini? Unajua watu wanasema wengine kwamba huenda Mama Dangote alijisahau tu, alikuwa katika pitapita zake nini, akajikuta migusa. Unajua sometimes unaweza ukatap bila kujijua, hiyo uka double click ile bila kujijua, lakini akamwambia hapana, ka like kabisa, akijua kwamba mimi na like picha ya Hamisa Mobetto nimependa. Na watu wakasema kwamba ni kwa nini sasa, kwa sababu hii picha hii ilikuwa imepostiwa kwa Hamisa Mobetto, lakini shabiki wa Hamisa Mobetto account inaitwa Mobeto to the top, naye pia alikuwa amepost na Mama Dangote alionekana kule, ndo kaenda kulike ile picha na ikawa story kubwa sana mtandaoni, kila mtu akawa anaongea. Inaonekana sasa hivi wameanza kumuelewa Hamisa Mobetto. By the way, inawezekana kwa sababu unajua endapo Hamisa Mobetto angeendelea kuwa anajiweka karibu, anajishtukia, anaendelea kama vile kujipendekeza kwa Mama Dangote, ndio ingekuwa na thamani yake ingekuwa inafanyeje, inashuka. Lakini sasa hivi unaona ni mdada ambaye amejiweka busy, yuko na vitu vyake, hataki tena ile kuwa na wafuatilia sana kina Diamond, kina Mama Dangote, vitu kama vile. Ameshaamua ku move on na anafanya harakati zake. Hii kitu ndo pia Mange Kimambi huwa anamshauri, alikuwa anamshauri sana Hamisa Mobetto, na anasema kwamba wewe uonaji Zari the Boss Lady alivyo. Zari wanamheshimu kwa sababu yeye huwa hana masiara na watu, wakimzingua anazingwana nao, halafu yuko busy na mishe zake, ndio maana wanakuwa wanamheshimu. Alikuwa anamwambia kwamba Hamisa Mobetto, ili uweze kuheshimika kwenye hii familia lazima na wewe uchukue maamuzi yako kama mwanamke, uanze kufanya mishe zako, uwe busy na mambo yao na mambo yako. Hata kama ikitokana na kuita kwamba Hamisa tunataka mtoto, mwambie niko busy na issue zangu. Kama ni mtoto basi tuma mtu aje amchukue. Unajua zile ndio kidogo thamani yako inakuwa inaongezeka. Naona Hamisa aliweza kufanyia kazi ushauri aliopewa na watu tofauti, na Mange Kimambi pia akaamua kufanya hivyo, akawa na maisha yake na akaachana na mambo ya kumfuatilia Diamond na Mama Dangote. Kwa sasa hivi kuona Mama Dangote ameanza kulike picha ya Hamisa, halafu tena kwenye peji ya shabiki, manake anamfuatilia, anataka kujua Hamisa leo kafanya nini, Hamisa leo ameamkia wapi, Hamisa leo kavaaje, manake anataka ajue kila kitu. Kwa mara ya mambo ya endorsement, Hamisa amepata endorsement, Mama Dangote huwa anaona anatulia tu. Hamisa leo kafanya kile hiki, Hamisa katolewa kuwa balozi wa ukusanyaji kodi na waziri wa fedha Tanzania. Mama Dangote anacheka anasema kwamba da, huyu mdada sasa hivi anapiga hatua mdogo mdogo. Kwa hiyo ndo mabadiliko ambayo Mama Dangote anakuwa labda anakuwa anafuatilia kujua Hamisa sasa hivi kafikia level gani. Kitu ndo kilikuja kapelekea watu wanataka kuamini kwamba Mama Dangote sasa hivi ameanza kumkubali Hamisa Mobetto, huenda akaja Diamond akaonekana yuko na Hamisa Mobetto tena. Lakini sasa hiyo sio sababu, huenda tu ni kwamba tu kumkubali, kwa sababu unajua mtu kama ushakuwa naye kwenye familia inakuwa sio tatizo baadhi ya siku moja moja kumappreciate nini umependeza, ni vitu kama vile. Unaona watu wakwambia kulike ni bora kuliko hata comment, kwa sababu ange comment unaweza comment vibaya akatukana mtu, lakini mtu akilike kitu maana vile kakielewa sana, unajua zile. Wengine wanasema kwamba mara ni uzee unamsumbua. Wengine wanasema kwamba Mama Dangote hawezi akafanya kitu kama kile, labda ni Uncle Shamte. Kila mtu anaongea la kwake, by the way, kila mtu anaongea la kwake. Huyu anasema hivi, mwingine anasema hivi. Lakini kikubwa ni kwamba Mama Dangote alionekana kwenye page ya shabiki wa Hamisa Mobetto akilike picha ya Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hiyo ni dalili njema ya kwamba sasa hivi naona mama anaweza kudigest sumu yake, zile hasira zinaenda kuisha taratibu. Zinaenda kuisha taratibu kabisa na mambo yatakuwa burudani muda sio mrefu. Yale yote ambayo kwa anaongeaga simu kwa jimeende karudi yataisha. Huyu akaja kusema kwamba du, mama la mama tajiri kubwa linajishusha hadhi baada ya kugundua mwanae hana jipya tena, kiboko yake ni Harmonize. Hamisa kaza kwamba Hamisa kaza, wanataka kiki hawa, watakuchafua tena. Hamisa Mobetto nakwambia kaza.
Kwamba wanamwambia kwamba mama la mama tajiri kubwa, kwamba ameamua kujishusha baada ya kuona kwamba Diamond sasa hivi haongelewi sana, kwa hiyo wacha tutafute kiki kupitia Hamisa Mobetto. Jamani, Tanzania hii ndio maana siku hizi hata kusaidiwa mtu anashindwa kusaidiwa kwa sababu mtu anakuwa anaamini ni kiki tu anachokifanya, kwa sababu yetu kafanya hivyo, kapenda kitu ambacho muonekano wa Hamisa Mobetto ka like, lakini wanasema kwamba Hamisa kaza, huyo mama atafuta kiki, anatafuta pakufia. Kwa nini mwanzo wa kufanya hivyo? Kwa nini sasa hivi ndo aanze kulike picha zako? Kwa nini zamani ilikuwa hivi na hivi na hivi? Lakini mimi navyosema kwamba Hamisa na Mama Dangote zamani walikuwa fresh sana. Walikuwa poa, walikuwa hivyo, yani unajua zile, lakini mwisho wa siku ndo wakaja kukosana, walikuja kukosana, alafu tena baadaye kuja kuonekana tena mambo ya uchawi. Mama Dangote ndo akakaza kamba kabisa na wakawa amemchukia totally. Mpaka sasa hivi tunaweza kuona si mambo ya like, huenda anaweza kama digest sumu yake. Lakini kipindi cha nyuma Diamond alikuwa anafanya interview pale Wasafi kwenye kipindi cha The Switch, aliweza kuulizwa akasema kwamba unajua siku zote mdogo lazima ajishushe. Kama unajua kama nimeshamkosea labda hata Mama Dangote na Hamisa walivyokosana hivyo, kwa Diamond alisema kwamba hivi inabidi Hamisa Mobetto akaombe msamaha, amuombe msamaha mama ili aweze kuendelea kuishi fresh. Na mimi naamini kabisa mtu ukiomba msamaha unasamehewa. Labda tu Hamisa na yeye kashaamua kujishusha, sio kashamuomba msamaha mama mtu, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Na ni vizuri zaidi kama ukimwomba mtu msamaha alafu kaendelea na maisha yako. Unamuomba msamaha, unaomba mama, naomba unisamehe, mimi sana nilikosea kipindi cha nyuma, mambo ya utoto, vitu kama vile, unajua wewe elezea kitu ambacho ulikuwa unakifikiria kwa kipindi kile kwamba mimi bana ni sababu mpaka nipelekee nikafanya hiki ilikuwa ni 1 2 3, lakini sasa hivi sitorudia tena na naomba tu nisamehe, ili wewe upate ile amani ya moyo. Mtu anakusamea afu maisha mengine yanaendelea kama kawaida, na unakuwa tena huko busy kabisa, na yani ukishaomba msamaha wakusamee usionyeshe sana kujipendekeza. Yani wewe endelea kukaza, endelea kuwa busy, kama ni salamu basi mara moja moja sana, vitu kama vile, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba Mama Dangote anatafuta kiki kwa Hamisa Mobetto kwa sababu zamani alikuwa wapi kumposti? Zamani alikuwa wapi? Mbona mpaka sasa hivi ndo aje aanze kumuongelea, aanze kumposti, kulike kwenye picha za Hamisa Mobetto? Mama Dangote ulikuwa wapi zamani? Kwa watu hawakuamini amini, wanaamini ni kiki hiyo. Sijui una maoni gani? Unaweza kuweka comment yako, sisi tutapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya 2 Guys Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.